Karibu katika Stories za Town, na leo moja kati ya kitu ambacho nakuletea ni ile issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambalo lilitokea kwa ndugu zetu Kenya jana tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 katika mji wa Nairobi, ambapo hoteli moja maarufu sana kwa jina la DusitD2 ilishambuliwa na kundi cha Al-Shabaab, ambapo watu wengi sana kupitia Instagram account zao wameonyesha kuguswa na tukio hilo. Lakini mimi nakuletea wale ma celebrities ambao wao wametumia Instagram account zao kuonyesha kuwa wapo pamoja na ndugu zetu Kenya, lakini wanaombea kutokana na hii issue ambayo inatokea sasa hivi. Mimi naitwa BMP ambaye nakupa hizi hapa ambazo unazipokea, lakini kikubwa tu ikumbukwe pia tukio hili sio mara ya kwanza kutokea katika nchi ya Kenya, hususan pale katika mji wa Nairobi. Kumbukwe tu kwa mara ya kwanza tukio hili lilitokea katika Westgate pale Nairobi, lakini sasa hivi limetokea Westland, na watu maarufu sana wametumia Instagram account zao kuonyesha kwamba wanawaombea ndugu zetu Kenya. Lakini moja kwa moja anaanza kutokea hapa Tanzania, na moja kati ya watu ambao wameposti kupitia Instagram account yao ni msanii Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ambaye yeye aliweka picha inaonyesha bendera ya Kenya, lakini baada ya hapo akaandika ujumbe mfupi chini: maombi yangu yapo kwenu Kenya, poleni sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia, alafu akaweka emoji za kuwaombea. Lakini ukiachana na hapo pia naenda kwa msanii mwingine ambaye ni Alikiba. Pia yeye ameandika may Allah give you strength during this tough time, we are with you. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika msanii Alikiba, huku akionyesha mkono ambao umechorwa bendera ya Kenya. Lakini ukiachana na hapo pia Mrimbwende Hamisa Mobeto ambaye yeye ni mwanamuziki pia ameandika kupitia Instagram account yake ameandika pole sana ndugu zetu, my prayers are with you. Alafu juu ikiwa inaonyesha picha ya bendera ya Kenya, lakini ikiwa na ujumbe wa maneno ulioandikwa pray for Kenya. Ukiachana na hapo pia Tanasha ambaye ni mchumba wa Diamond Platnumz, namzungumzia huyu ni journalist kutokea Kenya, naye pia ameweka picha ya bendera yao, lakini ikiambatana na ujumbe wa maneno uliosomeka pray for Kenya, lakini aliweka pia vi-emoji vya kuomba na vi-emoji vya kulia, huku wifi yake chini namzungumzia Esma Platnumz akaja kucomment na kuandika God bless Kenya, akaweka vimoji vya kulia lakini akaandika bora uhamie kwetu tu. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Esma Platnumz baada ya posti ya Tanasha. Hivyo ndivyo ambavyo watu maarufu wametumia Instagram account zao kuonyesha kuwa wapo pamoja na ndugu zetu wa Kenya. Lakini kwa more updates endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea baada ya tukio hilo kutokea pale Kenya, Nairobi. Mimi naitwa Bernard Mpangala, ukiniita BMP itakuwa fresh zaidi.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.